Tunajaribu vile tutakavyoweza kujua ukweli wa mambo haya. Hawa watu waliokufa hawakufa bure. Kuna kitu ambacho kimefanyika hapa Kilifi, Shakahola, na tunataka kujua ukweli wa mambo ni wapi. Kwa hivyo leo tumeanza kuongea na gavana wetu wa hapa na tunashukuru kwa information yote aliyotupatia. Tutaenda kukutana na vitengo vya usalama, tutaenda kukutana na wale victims, tutaenda kukutana na wale walianzisha kazi pamoja na Makenzi, tutakutana na wale ambao ni walikuwa wanaomba pale. Tutapata mambo mengi information hata kutoka kwa makanisa na viongozi wa makanisa ambao ni Wakristo wanaofanya kazi hii ya kuhubiri kama kawaida. Kwa hivyo letu tunaomba wananchi wale watakaopata nafasi kuongea na sisi watupatie yote, kwa sababu sisi sio kama vitengo vya kiusalama. Sisi ni watu ambao tunataka all the information. Na tunatafuta pia solution ya hii maneno. Hii vimefanyika, tutafanyaje ili siku ingine isiregelewe yaliyotendeka hapa Shakahola. Ukweli ni kwamba katiba ya Kenya inapatia uhuru wa kuabudu, lakini pia katiba ya Kenya inasema pale haki zako zinaenda zisiumize wengine. Kwa hivyo kuna balancing act ambayo lazima tufanye katika recommendation zetu ya kwamba how do we deal with activities ambazo zinaumiza public security. So that is an issue that we are going to deal with. We are not going to say there is no freedom that is absolute. You cannot have absolute freedom of worship, but we can have exercise your freedom in a way that is responsible and does not hurt public. So we are going to receive recommendations. We are at the very beginning. We are going to listen today. We are going to listen even religious organizations, the churches themselves, other religious organizations. We want to listen to everyone. This is a committee of Senate, and Senate is a deliberative house. We are never going to take one direction. We will have to hear everybody before a decision is made. So we cannot set specific directions right now because that will be predetermining our probe. So give us time and we will deal with the issues. Sisi tumekubaliana ya kwamba kati ya wale watu ambao tutawaita mbele ya kamati hii ya Senate ni waziri anayehusika na mambo ya mawasiliano. Tumekubaliana pia ile inaitwa Communication Authority of Kenya, pia nao watakuja, manake wao ndio wanahusika na mambo ya lessons za watu kutumia TV na mitandao. Sasa mipango yetu ni kuwauliza ni standards gani ambazo wanaweka kukubali watu kuendelesha mambo ambayo yanaumiza wengine.
Shukuru sana kamati ya Senate ikiongozwa na Mheshimiwa Mungatana. Tumejadiliana kwa kina na kuulizana ni nini hakikufanyika, ni gani kilifanyika, ni nini kilitufikisha hapo. Na nafikiri tumesaidiana kwa mawazo, na natumai kama alivyosema mwenyekiti, wakiendelea na vitengo vya usalama na wale wengine ambao wataendelea kuwahoji, tutaweza kupata kiini cha mambo yote ya Shakahola, kwa sababu sasa kama mnavyojua Kilifi haijulikana mambo mengine, ni Shakahola tu. Tumesahau mambo ya utalii, tumesahau mambo zingine, sasa ni Shakahola. Kwa hivyo nashukuru kwamba kamati ya Senate iko hapa na inaendeleza huu uchunguzi. Na unajua tunataka kuuliza raia pia, wale wanaogopa kwenda kwa polisi. Senator ni wawakilishi wa wananchi, kwa hivyo kamati yao ni rahisi nyinyi kutoa ujumbe ya yale mambo yote ambayo mnajua mbali ya police station, kwa sababu sasa huko unaweza ambiwa ulijuaje, unaenda ukaanza kuogopa ogopa. Kwa kamati ya viongozi ni rahisi kutoa ujumbe, na nafikiri mimi nimeweza kuwasaidia na yale ambayo nimeyasikia toka hii mambo ijulikane, na hao wataendesha kutoka hapo.
Hiyo ndio la muhimu, na tunataka hii mambo hii Makenzi, kesi ya Makenzi iwe tu imefanyika hapa Kilifi, isirudiwe, isifanyike tena Kenya nzima hiyo. Unajua nilikuwa naambia leo kamati kwamba unajua tumekuwa tukiangalia mambo mengi yalifanyika, hata Garissa University haikuwa watu wengi.
Hapo sawa mheshimiwa. Walter kando.
Yes, something is making just there was even an OCS. According to the story of the friend, and then I think she decided, yes, I must go to a blunt object, some suffocation. It tells you that there are some people who were with pikipikis, then they reach a point unaambiwa utatuachia hapa. You're not allowed to go far. How it was not detected, God knows. But now when you hear people talk, even when I speak with the villagers, and I was asking, I think, you know, many of you have interacted in one way or another, mimi ndio hatujafanya pamoja. Mheshimiwa Shakila, of course, Veronica was my
Huko mambo ilifanyika. Kwa hivyo sisi tumekuja kuambia tuko hapa kwako, tuko chini ya himaya yako.